Yesu oba Alooni?
Ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. So unavaa vile Yesu alivaa au unavaa vile Haruni alivaa?
Oyambala nga Yesu bw'ayambala oba nga Alooni bwe yayambala?
Wale Mafarisayo waliokuja kwake.
Yesu n'agamba Abafalisaayo abajja gy'ali.
Soma katika Mathayo 22:29.
Soma Matayo 22:29.
Basi andika hilo, lakini andika Yesu akawajibu,
Yesu n'abaddamu,
mnakosea kwa sababu hamjui maandiko wala nguvu ya uweza wa Mungu.
era n'abagamba, mukola ensobi kubanga temumanyi byawandiikibwa n'amaanyi agava eri Katonda.
Swali ni,
Kibuuzo,
hatupingi Biblia, lakini tunafaa tufanye vile Biblia inasema.
tetuwakanya Bayibuli, tusaanye okukola nga Bayibuli bw'eyogera,
Tunafaa tufanye katika namna ya Yesu Kristo.
tusaanye okukola nga Yesu bwe yakola.
Kwa Yesu Kristo unafaa kuvaa vazi la haki.
Eri Yesu wali osaanye okwambala ekyambalo eky'amazima buli wonna,
Kila mahali uko katika haki ya Mungu.
oli mazima ga Katonda, buli wonna
Kila mahali unatembea katika utakatifu.
otambulira mu butuukirivu.
Kristo anataka uvae vazi la utakatifu.
Yesu ayagala oyambala ekyambalo eky'obutuukirivu.
Hizi nguo ambazo Aaron alikuwa anavaa
Alooni bye yali ayambala.
baada ya kazi, ungetoa na uende ufanye kitu chochote.
Oluvannyuma lw'emirimu ng'oyinza okuggyako n'ogenda n'okola ekintu naye kati
Lakini saa hii vazi la utakatifu halitolewi.
ekyambalo ky'obutuukirivu tekiggyibwako,
Vazi la haki huwa halitolewi.
ekyambalo ky'obutuukirivu tekiggyibwako
Kila mahali, wakati wowote.
buli wantu wonna mu kaseera konna.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Tukkaanyizza abooluganda, kyekyo.
Sawa watumishi? Sasa swali ni,
Ekibuuzo kiri bwe kiti,
saa hii kila kitu kanisani
buli wonna entebe mu kkanisa,
tunafanya kulingana na Aaron au kulingana na Yesu?
ebintu bye tukola byonna mu kkanisa tubikola nga Alooni bwe yakola oba nga Yesu bwe yakola?
Kama Yesu.
Nga Yesu.
Jana mtumishi wa Mungu aliuliza swali
Jjo omuweereza wa Mukama yabuuzizza ekibuuzo.
kama askofu
Ekyokulabirako nga omulabirizi
apatikane kwa zile tabia zenye Daudi anajua ukweli hii ni dhambi.
amanyi nga ddala mu butuufu kino kibi,
Na Daudi alijua ni dhambi kushiriki dhambi na mke wa mwingine,
era Dawudi yamanya okubeera ne mukyala w'omuntu kibi,
lakini alienda na akatenda dhambi na akasema, saa hii askofu anajua ni dhambi na anaenda kufanya kwamba na atubu kama Daudi
naye yagenda n'akola ekibi n'agamba kati omulabirizi amanyi kibi n'agenda n'akikola, kubanga agamba ngenda kwenenya nga Dawudi ajja kusonyiyibwa.
atasamehewa. Kitu ni kwamba vazi alilokuwa nalo Daudi ni tofauti na lile vazi Kristo ametupea.
Kintu kiri bwe kiti, ekyambalo Dawudi kye yali ayambala lyali likyuseeko ekyambalo kye Yesu kye yatuwa, y'ekyambalo ky'obutuukirivu, ekyambalo eky'amazima,
Vazi la utakatifu, vazi la haki, unalivaa muda wote, sio kwa maneno tu, ni muda wote.
okyambala buli lunaku, so si kwogera bwogezi, buli kaseera.
So askofu kama huyo
Kati kabona ng'oyo oba omulabirizi ng'oyo agenda mu muliro.
ataenda motoni. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Tukkaanyiza abooluganda, bw'otegeera kino kibi n'ogenda n'okikola,
Ukijua hii ni dhambi na uende uifanye, unakuwa chini ya hukumu ya Mungu.
obeera wansi g'amaanyi ga Katonda.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Tukkaanyiza abooluganda.
Sasa saa hii tunafanya vile Kristo alifanya.
Kati essaawa zino tukola nga Yesu bwe yakola.
Sikiliza vizuri.
Wuliriza bulungi.
Kristo anasema mwenyewe alipotoka kwenye maji baada ya kubatizwa, Biblia inasema Roho wa Mungu akashuka kwa mfano wa njiwa
Yesu mwennyini agamba bwe yava mu mazzi ng'amaze okubatizibwa, Bayibuli egamba omwoyo wa Mukama n'akka ng'ejjiba
na akatua kwenye mabega yake, na mbingu ikafunguka, ninayependezwa naye.
n'akka ku kibegabega nti ono ye mwana wange gwe njagala ennyo.
Ndio maana mimi sihitaji ordination ya mafuta, ninahitaji Roho Mtakatifu ashuke juu yangu.
Ky'ova olaba saagala kuteekebwa kuliko neetaaga Omwoyo Omutukuvu akke ku nze.
Sihitaji mavazi kama yale ya Haruni.
Saagala byambalo bya Alooni, kye neetaaga
Ninachohitaji ni nivae vazi la utakatifu, nivae vazi la haki, nitembee kwa utakatifu.
nyambale ekyambalo eky'obutuukirivu, nyambale ekyambalo eky'amazima, ntambule mu Baddako mbawadde ekitiibwa, naye t-shirt
Nimewaheshimu, lakini kwenye t-shirt Roho anatumia mtu mwenye yuko na t-shirt,
Omwoyo akozesa omuntu ayambadde t-shirt
anaweza akatumia na mtu mwenye suti, anaweza tumia pia yule mwenye amevaa mavazi, lakini bora tu ananyenyekea.
n'ayambala n'oli ow'essuuti. Ayinza okukozesa n'oli ayambadde ebyambalo, wabula kasita akkakkana.
Lakini tabia moja ya yale mavazi,
Naye ekizibu ekiri ku byambalo ebyo, ekisooka oteekako kola n'ebyambalo bino,
kwanza, ukishaweka kola na haya mavazi, unatafuta kiti cha mbele peke yake.
onoonya ki entebe ya mu maaso yokka.
Hakuna siku kwa Sabora unakuja nayo na ukae kule nyuma.
Tewali lunaku lw'oyambala ekyambalo ekyo ojja ate otuule mabega.
Ukifika
Kasita otuuka oyita mu bantu ng'okumba bakwanirize mu bitiibwa.
tena wakupokee kwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Ndio maana kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu nimekuja kwenu na unyenyekevu
Ky'ova olaba okulembera Omwoyo Omutukuvu, nzize nga neetowaazizza n'okwagala kubuulira.
na upendo, kuambia kwamba hatuhitaji yale mavazi ya Haruni, hatuhitaji fimbo ya Haruni, tunahitaji vazi la haki, vazi la utakatifu, ili tunapotembea tuwe barua zinazosomeka.
Tetwetaaga ebyambalo bino, tetwetaaga ebya Alooni, twetaaga ekyambalo ekyamazima, ekyambalo eky'obutuukirivu. Bwe tuba nga tutambula, tubeere ebbaluwa ezisomeka.
Tunapopita mahali watu waone matendo yetu na waweze kumwogopa Mungu.
Bwe tuyita awantu, abantu balabe ebikolwa byaffe, balyoke bamutye Katonda.
Sihitaji fimbo ya Haruni,
Seetaaga mugo gwa Alooni, neetaaga Mwoyo Mutukuvu.
nahitaji Roho Mtakatifu. Sihitaji yale mafuta yanayotolewa na wanadamu.
Seetaaga bw'akka mu nze anteekako amafuta n'okwawula.
Shuka kwangu ananitia mafuta. Nikipelekea mjane, budget ikiwa ni 50, napelekea mjane.
Kale ssente bwe zibeerako 50,000 ezo, kale kampe nnamwandu.
Kama yatima ameshinda school fees, hizo pesa za mafuta na nguo zote hizo nikimlipia school fees, Bwana ameniambia katika maandiko, anayempa maskini amemkopesha Mungu.
Kati ezo esente zonna ez'okugula butto kino banyweeko banjawule, esente ezo kwata esente ezo owe mulekwa. Bayibuli egamba nti ayamba mulekwa aba awoze Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
So twende tufiche zile mavazi,
Kati ebyambalo bye tugende tubitereke,
tutoke twende tutafute waliopotea.
tugende tunoonye bali ababuze,
Tuache kutisha watu na kola, tuanze kuwapea neno la kweli.
tuleme okukanga abantu nga twambadde kola, tutandike obawa ekigambo eky'amazima, tuleme okutambula n'amalala, tugende mu buwombeefu, bajja tuwuliriza.
Tuache kutembea kwa kiburi, tuende kwa unyenyekevu, watu watatusikiliza. Tuwe barua zinazosomeka.
Tubeere ebbaluwa ezisomeka,
Tuache kufanya watu wakianza kukosea wachungaji.
tuleme okulaba ng'abantu bakola ensobi eri abasumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Nataka Mungu aheshimiwe kila mahali tunapopita, kwa sababu tumevaa vazi la haki, vazi la utakatifu.
Twetaaga Katonda aweebwe ekitiibwa buli wonna we tuyita, kubanga oyambadde ekyambalo eky'amazima eky'obutuukirivu.
Kila mtu anayetuona anasema hata kutembea kwako peke yake kunaonyesha wewe ni mfuasi wa Yesu.
Buli akulaba mutuufu n'okutambulako kiraga oyo oli mugoberezi wa Yesu.
Hata kuongea kwako kunaonyesha wewe ni mfuasi wa Yesu.
Wadde okwogerako kulaga nti oli mugoberezi wa Yesu.
Basi haya mavazi ambayo dunia inapeana, unaweza ukalitoa na ukaambia mtu tunamalizana leo, sio Jumapili, usinikwaze.
Ensi by'ewa ebyambalo ebyo oyinza okujjamu n'ogamba omuntu kati saawa olwaleero si lwa Sande, toleka kunyiiza, nja kukuba ekikonde, naye olwa Sande ate ojja Mukama aweebwe ekitiibwa.
Lakini Jumapili unasema Bwana awe nawe. Hili vazi la haki na utakatifu,
Kino ekyambalo ekyamazima eky'obutuukirivu, wadde mbeere lwa Sande, wadde lwakusatu, wadde lwakutaano, toyinza kukyuka, kubanga Yesu mu bulamu bwo y'oli mwennyini olwajjo, olwaleero n'emirembe.
iwe Jumapili, iwe Jumatatu, iwe Ijumaa, hauwezi ukabadilika, maana Yesu ndani mwako ni yule yule jana, leo na milele. Yesu hawezi badilika, ya kwamba Yesu wa Jumapili ni mpole na wa Jumatatu anaweza akakuvuruga.
Yesu tayinza kukyuka nti no Yesu olwa Sande tayinza,
Ni yule yule, vile ulivyoniona jana kwenye utakatifu, vivyo hivyo vile unavyoniona mchana ndivyo utakavyoniona usiku.
y'oli mwennyini nga bw'ondabye leero mu butuukirivu, bwentyo bwentyo bw'ogenda okundaba emisana, bwentyo bw'ogenda kundaba n'ekiro, tewali kukyuka.
Hakuna kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Naomba tumalize tu hii sura ndio tuanze maswali.
Njagala tumalirize wano Tulyoke tubuuze ebibuuzo.
Sasa fungu la kumi,
Kati ekimu eky'ekkumi
mwenye anastahili kula
asaanidde okulya
vile sheria ilivyokuwa inasema.
ng'amateeka bwe gaali googera.
Mlawi alikuwa anapewa sehemu ya hiyo fungu la kumi.
Omulaawi oba ono yali aweebwa, Muleevi yali aweebwa ekitundu ku kikumi.
Hakuwa anapewa yote, alikuwa anapewa sehemu.
Yali taweebwa yonna, yali awaako katundu.
Sawa sawa.
Tuli bumu.
Soma tuone, anza sasa.
Tandika kati.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako
Na sio kila Jumapili.
Si lwa Sande.
Mwaka wa tatu mwisho
Omwaka ogwokusatu ogusembayo
utakuwa umeikusanya
onaaba omaze okusoloza
na unapeleka mahali penye Mungu amechagua.
n'otwala Katonda we yeerobozezza, si mu buweereza bwo.
Sio kwa ministry yako. Ministry iko na mwenyewe.
Obuweereza bulina nannyini bwo.
Ukienda kwa akili zako mtu atakula.
Bw'ogenda amagezi go, omuntu ajja kulya,
Ukienda vile Mungu anakuongoza, yeye mwenyewe atakula.
naye bw'ogenda nga Katonda bw'akulembera, ye mwennyini ajja kulya,
Kwa sababu anasema nalikuwa na njaa mkanipa chakula.
kubanga agamba nali njala ne mumpa emmere.
Sasa ukiongozwa na Mungu na uende mahali popote ambapo amechagua, Mungu mwenyewe anakula kupitia wale watu.
Bw'okulemberwa Katonda n'ogenda awantu wonna w'alonze, Katonda alya kuyita mu bantu abo.
Ukienda vile ministry inakwambia unaleta hapa, ministry ikikwambia unaleta hapa,
Bw'ogenda ng'obuweereza bwe bugamba, obuweereza bugamba leeta wano, kkiriza gaana, ajja kulya.
ukatae ukubali, mwenye atakula mwenye alizunguka akiandikisha hiyo ministry.
Yoyo eyali yeetooloola ng'awandiisa obuweereza obwo yagenda okulya.
Tunaelewana?
Otegedde ekyo?
Haya, soma.
Soma.
Yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka,
Ni mwaka baada ya mwaka mpaka mwaka wa tatu,
Mwaka kuva ku mwaka paka mwaka ogwo.
sio Jumapili kila Jumapili.
Si lwa Sande okuleeta ekimu eky'ekkumi lwa Sande.
nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako
Wanasema nani akule?
Ani alya?
Mwenye anatoa mwenyewe.
Oyo awaayo yasaanidde okulya ekyekiro ky'ekkumi ekyo.
Mwaka wa tatu huo, na unatoka nayo unaenda mahali ambapo Mungu amechagua
Omwaka ogwokusatu ogwo n'owaayo n'ogenda nakyo, ogenda Mukama w'alonze n'oteeka awo.
na unaweka hapo.
mahali atakapochagua apakalishe jina lake. Zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako.
Sasa kama wanasema wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe,
Bw'abanga ayogera ku bibereberye eby'ente zo,
ng'ombe huwa inazaa hiyo Jumapili na Jumapili yenye inafuata pia inazaa.
abaayi ente ezaala leero wiiki eno nate nezaala ne wiiki eyo.
Na ndivyo Jumapili tunasema kila Jumapili.
Era bwetyo bwe twogera nnyo buli lwa Sande muleete.
Hata kuku atakuwa amenyakua.
Kweri mu butuufu n'enkoko naye eba emaze okwalula.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Na njia ikiwa ndefu,
Sasa umesanya hivyo vitu vyote kwa miaka mitatu mwisho,
Kati omaze okusoloza ebintu bino mu myaka 3,
na Mungu amekwambia
naye Katonda akugambye
unatoka Uganda unaenda kutumia Kenya.
ova e Uganda ogenda bikozesa eri e Kenya,
Sasa hauna lori ya kubeba hivyo vitu vyote.
ate nga tolina loole yakusitula bintu bino byonna.
Biblia inatuambia
Bayibuli etugamba
usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake. Hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo ziwe fedha
unauza hivi vitu vyote viwe pesa.
kati ebintu byo bye wali osolooza mu myaka 3 bitunde bifuuke ssente.
Alafu
na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako.
nani mwenye anaenda na hizo pesa?
Ani agenda ne ssente ezo? Ayawaayo.
Nao sikiliza, katika kanisa ni Mungu huwa anakuchagulia pa kutoa au ni msimamizi wa hiyo kanisa?
Wuliriza mu kanisa. Katonda yakulondera w'otwala ssente zino mu kanisa oba musumba oba mukulembeze wa kanisa.
Ni Mungu. Ni Mungu.
Katonda.
Mungu anakuomba fungu la kumi kila Jumapili, na ndiye alisema baada ya mwaka wa tatu.
Katonda yakugamba buli lwa Sande oleete ekimu eky'ekkumi, ate ng'agamba luvannyuma lwa myaka 3.
Kwa hivyo ni Mungu anakuchagulia unakoenda kwa kanisa yako.
Katonda yakulondera oba ng'ogenze mu kanisa yo?
Hapana.
Katonda mwene alondawo.
Na yeye sio wa ubinafsi.
Ate ye si muntu alatwako.
Aseme kwamba kwa sababu ni mimi nilikuombea, ukipata unaleta nyumbani.
N'agamba nze nakusabira, bw'ofuna zindeetere.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Ehe.
Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako.
Ina ndivyo Biblia inasema.
Bwetyo Bayibuli bw'egamba.
Lakini binadamu walikaa mahali
Naye abantu baatuula awantu,
vile Adamu ujumbe,
Setaani yabaleetera obubaka.
na alipowaletea ujumbe wakafuata ujumbe wa shetani.
Bwe yabaleetera obubaka, ne bagoberera obubaka bwa Setaani.
Wakati Mungu amesema ni mwaka wa tatu,
Era Katonda bw'agamba mu mwaka gwa kusatu,
wao wakaweka kila Jumapili, na wengine wanaweka mwisho wa mwezi.
bo ne basalawo buli lwa Ssande. Abamu ne bagamba luvannyuma lw'omwezi.
Ndio maana
Kyova olaba mbabuulira,
nawaambia waanzilishi wengi wa ministry
abatandisi b'obuweereza bangi
target yao ni mali yako,
era batagetinze bya bugagga byo.
na ukiwa mpumbavu vile Wagalatia wako walikuwa,
Naye bw'obeera omusiru ng'Abagalatiya bwe bali,
watakula mali yako wamalize yote,
bajja kulya ebyobugagga byo byonna babimalewo.
kwa sababu kama Mungu amesema ni mwaka wa tatu
Mukama bw'abanga agambye mwaka gwa kusatu,
na amekuwekea kila Jumapili,
naye ng'ono akutaddeko buli lwa Ssande,
kufika mwaka wa tatu
okutuuka mu mwaka ogwokusatu togenda kubeera na kintu kyonna, bakumazeeko byonna.
hautakuwa na chochote. Au ni kama panya penye unawekanga hiyo fungu la kumi wameingia.
Abo balinga emmese, buli w'oteekanga ekimu eky'ekkumi bayingiddewo basika.
Mwaka wa tatu ukifika,
Omwezi ogwokusatu ogenda okutuuka nga tolina kyonna.
sina ubaya na wale wanaokula fungu la kumi, lakini tukisikia Mungu hatutakuwa kama Adamu wa kwanza.
Sina buzibu abo abali ekimu eky'ekkumi, naye bwe tuwuliriza Katonda tetugenda kubeera nga Adamu eyasooka.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
So kuna mtu anaelewa
Waliwo ategedde
sheria ya fungu la kumi ni mwaka wa ngapi?
amateeka g'ekimu ky'ekkumi? Mwaka gwa kumeka?
Wa tatu.
Gwa kusatu.
Nani anastahili kula?
Ani asaanidde okulya?
Ehe. Tena tumia kwa chochote itakachotaka roho yako.
Nti nno kozesa mu kyonna omutima gwo kye guyaayaanira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Soma.
Soma.
Ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwa chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi wewe na nyumba yako.
Wewe na nyumba yako.
Gwe n'ennyumba yo sanyuka.
Najua uko na maswali kuhusu pale kwa kileo.
Waliwo ebibuuzo awo ku kitamiiza.
Israeli, wale ambao bado wako chini ya sheria,
Abayisirayiri bali abakyali wansi w'amateeka,
kwao kileo sio shida.
bo ekitamiiza tekirina buzibu gye bali.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Makuhani
Bakabona
kwenye hekalu za Mungu walikuwa wanatumia hata vileo.
mu yeekaalu ya Mukama baali
Tunaelewana?
banywa ebitamiiza.
Na hapa sisi watu wa mataifa wenye Mungu kupitia Kristo alihurumia tu.
Naye ffe ab'amawanga abo Yesu bwe yatukwatira ekisa omubiri mu Kristo Yesu, Bayibuli egamba, Pawulo agamba
Paulo anatuambia sio kibaya kinachoingia,
so si kiri ekiyingira,
kibaya ni yale matokeo yake.
naye ekivaamu ekyo ky'olidde.
Mimi ninajua nikinywa pombe na kuwa mtu mbaya zaidi, kwa hivyo afadhali niachane.
Mmanyi bwe nnywa amalwa mbeera mubi nnyo, kati ndeka siganywa.
Tunaelewana?
Tutegedde ekyo?
Sasa ndio unaona sheria inasoma hata kileo, kwa sababu wao
Ky'ova olaba amateeka gagamba wadde ekitamiiza,
kulingana na sheria kileo hakikuwa na shida.
kubanga bo ekikwatagana n'amateeka ekyekitamiiza
Sasa ni mtoaji afurahi na nini tena? Furahi wewe,
awaayo asanyuke naki?
Tena furahi wewe na nyumba yako.
wewe na nyumba yako.
Gwe n'ennyumba yo sanyuka.
Sikiliza mtumishi,
Wuliriza muganda wange,
fungu la kumi sasa hivi
ekimu eky'ekkumi mu kaseera kano,
ni nani na nyumba yake ndiye huwa anafurahi?
ani asanyuka n'amaka ge?
Niwezeshe Bwana,